Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Nikukaribishe kwa tafakari ya sherehe ya Pentekoste. Tusikilize neno la Mungu. Kwanza kabisa, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Somo la pili kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 12 mstari wa 3b mpaka wa 7 na mstari wa 12 mpaka wa 13. Na somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 20 mstari wa 19 mpaka 23. Tusikilize somo la Injili. Ikawa siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolewa dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Tunapoadhimisha sherehe ya Pentekoste, tunakumbuka kitu kimoja kikubwa sana. Pentekoste ilikuwa ni siku ambayo mitume wa Yesu walikuwa wamekusanyika katika chumba kwa hofu ya Wayahudi, na Yesu akawatokea kama tulivyosikia kwenye somo la Injili. Akawapatia amani yake mara mbili, lakini vile vile akawavuvia Roho Mtakatifu. Pentekoste ni neno la Kigiriki, maana yake 50. Na kabla ya Yesu kuwatumia Roho Mtakatifu mitume wake, sherehe ya Pentekoste ilikuwa inaadhimishwa tangu Agano la Kale, hata kabla Yesu hajazaliwa. Kumbe sherehe ya Pentekoste ina historia katika Agano la Kale. Kwa mfano, Waisraeli walifanya sherehe ya Pentekoste siku 50 baada ya sherehe ya Pasaka yao ya Kiyahudi. Na hapo walifanya sherehe ya mavuno mapya au mavuno ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 14 mpaka 17. Lakini baadaye hii sherehe ya Pentekoste ikaitwa siku ya majuma. Maana yake sherehe hiyo za Pentekoste, yani za mavuno, ziliazimishwa majuma 7 baada ya Pasaka. Na hizo sherehe za mavuno zilidumu kwa muda wa siku 7. Kumbe Wayahudi walitoka miji yote, nchi mbalimbali, walikusanyika Yerusalemu kumshukuru Mungu, kula na kunywa kwa muda wa siku 7. Lakini pia baadaye hiyo sherehe ya Pentekoste ikachukua jina na kuitwa sikukuu ya vibanda, kwa sababu Waisraeli kwenye sherehe za Pentekoste zilizodumu kwa siku 7 walijenga vibanda vya kujihifadhi, kwa sababu wasingeweza wote kutosha kwenye nyumba za kulala wageni. Kwa walijenga vibanda wakawa wanakaa humo, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Walawi sura ya 23 mstari wa 15 mpaka 21, lakini pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 9 mpaka 12. Kumbe katika sikukuu hiyo ya vibanda pia Waisraeli walikumbuka Mwenyezi Mungu alipowapa amri 10 za Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana kati ya vibanda vile vilivyojengwa kilichaguliwa kibanda kimoja ambacho kiliitwa kibanda kitakatifu, ambacho hicho kilihifadhi zile amri za Mwenyezi Mungu zilizoandikwa kwenye kibao. Kwa naona Pentekoste hii ilianza Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya ukisoma somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu pale baada ya kufa na kufufuka na akapaa mbinguni, wanafunzi wakiwa na hofu ya Wayahudi Walikuwa wamekusanyika ndani ya chumba, na mara ukaja nguvu kama upepo uliovuma ukaijaza kile chumba kile, na wakaona kama ndimi za moto zikiwa juu ya kichwa cha kila mmoja, na wakaongea kwa lugha mbalimbali wale mitume na wafuasi wengine, kiasi kwamba huyu angelikuwa anaongea Kigiriki, huyu anaongea labda Kimisri, wanaelewana, kila mtu kwa lugha yake, lakini wanaelewana. Hii ina maana gani? Kimsingi Roho Mtakatifu ndiye aliyewapa nguvu. Mara baada ya kushukiwa huyo Roho Mtakatifu wakasambaa. Ndiyo maana tunasema sherehe ya Pentekoste ni kuzaliwa kwa kanisa. Tungeweza kusema happy birthday mama kanisa. Hapo ndipo kanisa lilipoanza. Tunajifunza nini kutoka katika siku hii ya leo? Kwamba kanisa limeanza siku hiyo ya Pentekoste karibia zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na linaendelea mpaka leo, na litaendelea kuwepo likiongozwa na Roho Mtakatifu aliyewashukia mitume na Yesu mwenyewe vile vile akiwa ndani ya kanisa. Somo la pili, Mtakatifu Paulo anaandika kwenye barua yake ya Wakorinto kwamba Roho Mtakatifu ni msingi wa karama mbalimbali katika kanisa. Na tuna karama zilizo tofauti, lakini Roho ni yule yule. Tuna huduma tofauti, tuna vipaji tofauti, lakini Bwana ni yule yule. Kama mwili ulivyo mmoja una viungo vingi, lakini vyote hushirikiana. Na sote vile vile tumebatizwa kwa Roho yule yule. Kumbe tushirikiane, tuendelee kuwa na umoja. Na umoja pengine ni kitu kigumu. Ndiyo maana unakuta pengine mnaweza tukawa katika familia moja, lakini tumetengana. Baba kivyake, mama kivyake, watoto kivyao. Au tupo kanisa moja, lakini pengine ukakuta tuna vurugu vurugu, hatujashikamana. Somo hili tufundishe kwamba umoja ni kitu cha muhimu, kwa sababu ni Roho mmoja wa Mungu. Somo la Injili tulilosikia kutoka Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 19 mpaka 23, Yesu alipowatokea mitume wake pale chumbani kadiri ya mwinjili Yohane, mara mbili aliwaambia amani iwe kwenu, kwa sababu aliona kwamba wana hofu, walikuwa na wasiwasi, walihitaji amani. Lakini baada ya kuwapa amani, akawavuvia Roho Mtakatifu. Na kitu cha tatu alichofanya kwa mitume ni kwamba waende wakawaondolee watu dhambi. Amani ni kitu cha msingi katika maisha. Mimi na wewe tunakihitaji mioyoni mwetu, katika familia zetu na katika ulimwengu wote. Bila amani hatuwezi tukafanya lolote. Lakini kitu kingine pia, Yesu aliwaambia mitume wake amani iwe kwenu. Hakuwaambia utajiri na uwe kwenu, au nendeni mtawale, utawala na uwe kwenu. Amani kilikuwa kitu cha msingi. Lakini vile vile Roho Mtakatifu anayowapatia ndiye ambaye aliendelea kuwafundisha wale mitume wakati Yesu alipokuwa hayupo tena nao kimwili, na ndiye anayeendelea kutuongoza sisi na kanisa zima kwa ujumla. Na Roho Mtakatifu huyu aliwaunganisha mitume. Sasa katika ujumla wote, katika siku ya Pentekoste tunajifunza nini? Machache kwa siku ya leo. La kwanza, kama tulivyokwisha kusema, Pentekoste, kushuka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuunganisha, tunapaswa kuwa na umoja. La pili, kuna mwandishi mmoja anaitwa Hubert Van Zela ambaye aliongea kitu hiki juu ya sikukuu ya Pentekoste kwamba Roho Mtakatifu ni moto wa mapendo uliowashukia mitume wa Yesu wakati wa sikukuu ya Pentekoste na kuamsha upendo wa kimungu ndani ya mioyo yao, na hakukuwa tena upendo wa kibinafsi katika mioyo yao. Tujiulize, wewe na mimi, mioyo yetu inawaka upendo wa Roho Mtakatifu au pengine inawaka chuki, fitina na kukosa mapendo? Lakini Mama Teresa alishawahi kusema kwamba, Mtakatifu Mama Teresa, kwamba penda mpaka moyo wako uume. Tujiulize sisi, mapendo yetu ni ya namna gani katika maisha yetu ya kila siku?
Mara kwa mara tunasema tupendane, tupendane na kupenda, lakini ule msukumo wa upendo wa ndani unaongozwa na nini? Unampenda mtu kwa sababu labda ya kitu alichonacho, au upendo wako sio upendo wa kweli, au unapenda lakini ukifika sehemu fulani unaweka mipaka. Mama Teresa anatufundisha tujitoe, Roho Mtakatifu awake ndani yetu na mapendo yetu yazidi kuwaka. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha historia ya Mali, Afrika ya Magharibi, kwamba kulikuwa na vita na siku moja wakawa maskari wana mabomu yale ya kurusha kwa mkono, lakini lile bomu kwanza unavuta kwanza kama kamba hivi, alafu unalirusha ndio linafyatuka. Askari mmoja alivuta kamba ile, bomu halikufyatuka, alafu akalidondosha chini. Askari yule kamanda mkuu sasa akiwa na askari kama 50 wamemzunguka, akaona likilipuka litawamaliza wala askari na yeye mwenyewe. Mara moja akatoa amri, nyote lala chini. Maskari wakalala chini, na yeye akaenda akashika kwa mkono ile bomu, likampasua kabisa mkono wote, kiganja kabisa kikaondoka. Lakini akawaokoa wengine na yeye mwenyewe akajiokoa. Hivi ingelikuwa ni wewe ungeweza kufanya hivyo? Huo ndio upendo usio na mipaka, upendo ambao tunajitoa mpaka tunaumia. Miaka michache nimesoma kwenye gazeti, kimsingi si hadithi, ni kitu cha kweli, ambapo watu watatu walikuwa wanasafiri. Walipofika mahala, mmoja akakamatwa na chatu, akaanza kujizungusha hivi kusudi amminye amuue. Wote wakakimbia. Walipofika kama hatua 50, wakakutana na mama mmoja. Mama yule akasema kuna nini? Wakamweleza kilichotokea. Akasema twende tupambane na yule chatu. Wanaume wale wakaogopa wakaondoka. Yule mama kwa ujasiri mkubwa alienda na kanga yake akamfunika yule chatu. Chatu alipoona amefunikwa macho yake, akaamua kumwachia yule baba aliyekuwa ameshaanza kujiviringisha mwili wake. Baba yule akaokolewa maisha yake. Wewe ungeweza kufanya hivyo? Ni upendo wa kimama, upendo usio na mipaka. Lakini tumalizie kitu hiki kwa kusema hivi: umoja katika familia unaoletwa na Roho Mtakatifu katika kanisa tuzidi kuendeleza. Lakini mwisho tumalizie na kitu cha msingi kabisa. Umoja katika kanisa ni wa muhimu. Tangu mwanzo kabisa Yesu alipoanzisha kanisa hili lilikuwa ni moja takatifu Katoliki la mitume. Lakini mgawanyiko ulianza kutokea mnamo karne ya 10 mwaka 1054. Pale kulipotokea mgawanyiko, kukawepo kanisa la magharibi chini ya Roma na kanisa la mashariki au Orthodoxy chini ya mji wa Konstantinople. Kanisa likatengana. Lakini karne ya 16 aliyekuwa Padre Martin Luther na uasi wake akajitenga na kanisa, akaanzisha kanisa la Waluteri au KKT sasa hivi, na baadaye wa Anglikana chini ya Mfalme Henry na wenyewe wakajitenga. Mpasuko katika kanisa moja Katoliki la mitume ukazidi kuendelea mpaka leo tunashuhudia utitiri wa madhehebu, lakini halikuwa lengo la Yesu. Na leo tunaona wahubiri wa kila aina, kila mtu anaanzisha kanisa kwa faida yake pengine. Na kitu kingine ambacho ningependa nikushirikishe leo ambacho inabidi uwe makini nacho ni injili ya mafanikio ambayo tunaisikia kwenye masikio ya wahubiri wengi. Njoo ubarikiwe, utajenga nyumba, nitakubariki, utapata mali, utapanda cheo. Lakini injili ya mafanikio isiyokuwa na msalaba ni injili ambayo si ya kweli. Sawa, tunaombea mafanikio katika maisha, lakini huwezi ukaondoa msalaba katika kuinjilisha. Ukihubiri tu injili ya mafanikio, maana yake mtu kama ana shida na nini, anaona ni kama amelaaniwa. Lakini Yesu aliuchukua msalaba. Lakini kuna wahubiri wengine wanahubiri injili ambayo tunaweza tukasema kwamba watu wote wataokolewa au watu wote wanaokolewa, universalism, kana kwamba wokovu ni kama kokoro linalovuta samaki wa kila aina na vyura na kila aina. Wokovu sio hivyo. Yesu mwenyewe alishasema kwenye Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 15 kwamba nendeni mkawahubirie watu wote, watakaoamini na kuokoka Pata wokovu, wasioamini watahukumiwa. Na Mtakatifu Agustino alishasema kwamba zaliwa bila kutumia nguvu yetu, lakini tuli wokovu lazima mtu ashughulike. Tulipozaliwa tukumwambia baba au mama kwamba nizaliwe wapi au nizaliwe vipi. Mungu alituumba tukazaliwa duniani, lakini kwamba utaokolewa lazima uweke juhudi yako wewe pamoja na mimi. Kwa hiyo hiyo injili ya kwamba kila mtu ataokolewa tuwe makini, na injili kwamba ni ya mafanikio, utajiri na nini, tuwe makini. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote. Mungu akubariki katika yote unayoyatenda. Nikutakie happy birthday ya Mama Kanisa. Lakini nikukumbushe kama bado hujajirejista au kusubscribe, bonyeza pale palipoandikwa subscribe ili tunaporusha neno la Mungu hili ulipate moja kwa moja. Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyafanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.